Kauli hiyo imetolewa na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Tumbi manispaa ya Tabora, ambapo amebainisha kata hiyo kuwa na changamoto ya maji, ambapo amesema kuwa maji kwanza kwa jamii.
Watanzania wengi hawana maji, na ni jambo la aibu sana kwamba miaka 50 baada ya uhuru hatuna maji. Kwa hiyo nimezungumza juzi nikasema hapa Tabora hakuna maji, lakini fedha nyingi zinachukuliwa kununua ndege.
Aidha, Mheshimiwa Ngoyai Lowassa ambaye ana siku 4 mkoani Tabora aliambatana na baadhi ya wadau wa chama hicho cha Chadema akiwemo Hamisi Mgeja aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Shinyanga na John Guninita aliyekuwa mwenyekiti wa CCM Dar es Salaam, ambapo wamesema kuwa Watanzania wasibeze ushindani mkubwa wa kisiasa kwani unamnufaisha mwananchi wa hali ya chini.
Mkileta ushindani mkubwa wa kisiasa, anayefaidika ni mwananchi. Maana yake watawala wanaondoa viburi, wanakuwa wanyenyekevu kwa wananchi na wanakuwa na adabu kwa wananchi.
Maskini mtoto wake akisoma anakuja kuuondoa umaskini ndani ya ukoo wao, anakuja kuuondoa ndani ya nyumba zao. Alianzisha shule za kata, mfano wa kutosha.
Nikiripoti kutoka mkoani Tabora, Simon Kabendera, ITV.